Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ba'd, kama mlivyotambulishwa, leo tumekuja kama taasisi ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu, na tunapita sehemu mbalimbali kwenye misikiti kukumbushana au kuzinduana kwenye jambo muhimu ambalo ni hatarishi kwenye maisha yetu ya kijamii sasa hivi, mmomonyoko wa maadili. Kwa kawaida mada zetu hizi huwa hazichukui muda mrefu, kwa sababu ni kukumbushana jambo, alafu baada ya kukumbushana huwa tunahitaji fikra, ushauri au mchango wa mawazo. Fikra hizi tukizikusanya zinatusaidia baadaye, baada ya kuzidadavua, hatua gani ya kuchukua. Labda nitoe historia tu kwa ufupi. Tumetaja kwamba tumekuja kama jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu, lakini hili jina ukilitaja siku hizi lina ukakasi. Wengine wamepewa sumu mbaya, likitajwa tu masikio yao yanakereketa na nyoyo zao zinaripuka, kwamba si ndio wale wale wakorofi. Hapana. Tulifanya mihadhara kuanzia mwaka wa 2009, 2010. Wakati ule kulikuwa kuna wimbi la mabadiliko ya katiba, na wimbi la mabadiliko ya katiba si ajenda ya Uamsho, ni ajenda ya serikali zote mbili, ya Zanzibar na ya Muungano, ambazo ziko chini ya Chama cha Mapinduzi, na ni ajenda ambayo aliyeishikia bendera alikuwa ni rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wakati ule, na pia ndo alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Allah amuhifadhi, ampe hidaya. Ametufanyia mengi mazuri, na kwa maneno yake mwenyewe siku zile kabla ya kumaliza kipindi chake cha uongozi, alikuwa anataka aliachie taifa katiba bora ambayo italivusha taifa letu kwa kiasi cha kipindi cha miaka 50 mpaka 100 ijayo. Na alikuwa na fikra hiyo kwa sababu tangu tumepata uhuru katiba iliyokuwa inaendesha nchi yetu ilikuwa inanung'unikiwa sana, ina mapungufu mengi, na ndio maana yeye akataka aweke tunu hii kwa taifa ili itatue matatizo yaliyopo na iondoshe manung'uniko kwa watu wa pande mbili za Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo si ajenda ya Uamsho wala si ajenda ya watu wa mahala fulani, ilikuwa ni ajenda ya kitaifa. Taratibu zote halali za kiserikali zilifanyika ili suala hili lipate ufumbuzi. Iliundwa sharia bungeni, kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano, Rasimu yake ile iliyotoka bungeni, rasimu ya sheria ya mabadiliko ya katiba, ilipitishwa mikoa yote ya Tanzania kupata ridhaa na maoni ya wananchi. Na hapa kwetu Zanzibar ililetwa chini ya usimamizi wa hayati Samuel Sitta. Kama mnakumbuka, ilikuwa rasimu ile ya sheria ya mabadiliko ya katiba ilikuwa inajadiliwa. Ulifanyika mkutano kwenye ukumbi wa Salama Bwawani, na pia ulifanyika mkutano kwenye ukumbi wa skuli ya sekondari Haile Selassie kujadili ile rasimu na kuchukuliwa maoni ya wananchi. Lengo ni kwamba itakapofanyika hiyo tume ya kuchukua maoni ya wananchi juu ya mabadiliko ya katiba, iwe inafata utaratibu ambao uko chini ya sheria husika ambayo itatengenezwa bungeni, jambo lenyewe liwe halali. Rasimu ile ilijadiliwa sana mikoa yote ya bara na visiwani. Watu walitoa maoni yao ambayo yalithaminiwa. Rasimu baada ya kupitishwa mikoa yote ikarejeshwa bungeni na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndo alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano akaidhinisha irekebishwe, iweane na ikubaliane na matakwa ya wananchi. Kwa hiyo ikarekebishwa, maoni ya watu yalizingatiwa, hatimaye ikatengenezwa sheria rasmi ya mabadiliko ya katiba. Hili si jambo la kishabiki, lilikuwa ni jambo la kitaifa na limefanyika kwa taratibu zote halali. Sheria ya mabadiliko ya katiba ndiyo iliyosimamia sana sasa mchakato mzima wa tume iliyopewa jukumu la kuchukua maoni kwa watu na kuyatengenezea rasimu ya katiba ambayo itarejeshwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye airejeshe tena bungeni, ambayo bunge hilo sio hili la Jamhuri ya Muungano. Kutaundwa hatua ya pili baada ya rasimu ikikubaliwa. Hatua ya pili ilikuwa liundwe bunge la katiba. Muundo wake sio kazi yetu sisi. Muundo wa bunge la katiba ulikuwa una wenyewe, si haituhusu. Kilichokuwa kinatuhusu sisi baada ya kuundwa ile tume ni kutoa maoni yetu tu, katiba yetu tunataka iwe vipi. Kwa hiyo ile sheria rasmi baada ya kufanyiwa marekebisho ikawa sheria rasmi ya mabadiliko ya katiba. Ilishushwa kwetu, tukaipitia, na ndo sisi tukapata wazo la kuifanyia kazi. Sheria huwa ni ndefu, ina vifungu vingi. Moja katika vifungu vya sheria ile kilikuwa kinasema, ili tupate katiba bora ni lazima itokane na maoni ya wananchi. Kwa maana hiyo, manake waamuzi au watawala wangeweza tu kukaa wenyewe wakatengeneza katiba yao. Katiba hata mtu mmoja anaweza akakaa akatengeneza ikawa, lakini kwa sababu wenyewe wana misingi yao na kanuni zao za utawala bora na utawala wa sharia, wakaona wapite taratibu hizi. Kwa hiyo sheria ya mabadiliko ya katiba ikaainisha katika moja ya vifungu vyake, ili tupate katiba bora ni lazima itokane na maoni ya wananchi. Kwa maana hiyo, ni jukumu la taasisi za serikali. Taasisi za serikali ziko nyingi, asasi za kiraia, taasisi za kidini, jukumu lao ni kutoa elimu kwa wananchi. Kabla ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuzinduliwa rasmi, sheria ilikuwa inataka Tanzania nzima itolewe elimu ya katiba, kwa sababu kifungu hichi cha sheria kiliainisha taasisi za serikali, taasisi za kidini, taasisi za kiraia, na zipo nyingi, zinapaswa zishiriki kufanya jambo ambalo linahitajika kitaifa ili tupate katiba bora.
Taasisi yetu ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu ni taasisi halali, imesajiliwa kwa taratibu zote, iko hai. Wakati ule tulikwenda kunakohusika kama taasisi ya kidini kuomba ruhusa ya sisi kutoa elimu kwa wananchi ya namna gani watawasilisha maoni yao kwenye kuchukua maoni ya katiba. Tukapata kibali kama taasisi, tukaruhusiwa kutoa elimu kama taasisi, na tukafanya mihadhara zaidi ya 150, na nyinyi ni mashuhuda kwenye mikoa yetu ya Unguja na Pemba, sababu taasisi yetu ni ya Zanzibar tu, upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Kama ingelikuwa kitendo kile ni kosa, tungelikamatwa na kushtakiwa siku ya kwanza tu, lakini kwa sababu ni kitendo halali, tumeruhusiwa, tulikuwa tunafanya mihadhara. Tumetembea mote humo tukapita fanya mihadhara ya wazi, na tulikuwa tunaongea kwa hoja, tunaongea kwa hoja, hoja zetu zina uzito. Taratibu zote tulikuwa tunafuata, tunapeleka taarifa polisi baada ya kupata ridhaa ya wale watu ambao kwao tunakwenda kufanya muhadhara. Kwa mfano, tunakwenda kufanya Chaani, watu wa Chaani shote wawe wameridhika. Kwa hiyo tunakwenda kwa watu wa Chaani, bwana, tunataka tuje tufanye muhadhara wa kutoa elimu ya maoni ya katiba. Watu wa Chaani wakisema tumekubali, tunakukaribisheni, njoni. Wao wenyewe wenyeji wanafanya taratibu za hapa. Hapa kuna utawala kamili, wataenda kwa sheha, taratibu za wilayani, wapi kunakohusika, mote tunapata idhini, sawa fanyeni, na ulinzi tulikuwa tunapewa. Napeleka taarifa polisi, wanakuja kulinda. Na tulikuwa tukifanya mihadhara yetu, hata polisi wenyewe walikuwa wanakuja na kamera yao kurekodi nini tunasema. Nimesema hivi kwa sababu ni watoe hofu kwamba mkitajiwa Uamsho mnashtuka na wengine mpaka kwenye misikiti mnasema huko huko. Hapana, ilikuwa sio taasisi ya kihalifu, ni taasisi ya kidini, lakini ilikuwa kwenye mambo ya kijamii au mambo ya kisiasa huwa tunataka ridhaa kwa wenyewe na tunaruhusiwa rasmi. Kwa hiyo tulichokifanya hakikuwa kitu kibaya, si uvunjifu wa amani, ni kitu ambacho kina baraka zote za vyombo vinavyohusika. Si hapa ni kwetu, tunapapenda, hatujahatarisha amani hata siku moja. Na ndio maana tukawa huru kufanya ile mihadhara yote na tulikuwa tunalindwa. Lakini jambo lolote la kheri halikosi mitihani na misukosuko. Na ndio maana hata tukisoma Qur'ani kwa sisi Waislamu tunakuta qasasul anbiya, mitume huwa ni wateule wa Mungu mwenyewe aliyeumba, lakini wamepata misukosuko sana kwenye kazi yao ya dawa, kufikisha ujumbe wa Mola aliyeumba. Sasa seuze sisi tena binadamu, unapofanya jambo likawa limeingilia kati maslahi ya mtu au watu, na wenyewe wakawa wana maamuzi, basi huwa wanachukua maamuzi, wanafanya cha kufanya. Ndio maana hata mitume nao wakawa wanapata shida, usumbufu, wakafanya kazi yao ya dawa kwenye mazingira magumu.